Ndugu msikilizaji wa Redio Vatikani, Baba Mtakatifu Francisco Alhamisi tarehe 20 Oktoba mwaka 2022 amekutana na kuzungumza na Rais Iris Xiomara Castro Sarmiento wa Jamhuri ya Watu wa Honduras, ambaye baadaye amekutana na kuzungumza pia na Kardinali Pietro Parolin, katibu mkuu wa Vatikani. Alikuwa ameambatana na Askofu Mkuu Paul Richard Gallagher, katibu mkuu wa mambo ya nchi za nje, ushirikiano na mashirika ya kimataifa. Katika mazungumzo yao, Baba Mtakatifu na mgeni wake wameridhishwa na mahusiano mazuri ya kidiplomasia kati ya nchi hizi mbili na kwa pamoja wametia nia ya kuyaimarisha kwa kuongezea makubaliano kati ya serikali ya Honduras na Vatikani. Viongozi hawa wamegusia pia mchango muhimu unaotolewa na Kanisa Katoliki nchini Honduras, hasa katika sekta ya afya na elimu, sanjari na huduma ya upendo inayotoa kipaumbele cha kwanza kwa wakimbizi, wahamiaji na watu wasiokuwa na makazi maalumu, bila kuwasahau maskini ambao utu, heshima na haki zao msingi zinasiginwa na ugumu wa maisha. Baba Mtakatifu Francisco na mgeni wake katika mazungumzo yao wamejielekeza zaidi pia katika madhara makubwa yanayosababishwa na mabadiliko ya tabia nchi, mapambano dhidi ya umaskini wa hali na kipato, na umuhimu wa kuendelea kujikita katika kusimamia ustawi, maendeleo na mafao ya wengi, huku umoja na upatanisho wa kitaifa vikipewa msukumo wa pekee. Kutoka studio za redio Vatikani kukunogeshea yote hayo ni mtoto wa mkulima, Padre Richard Mjigwa.